Na kama ikitokea Young Africans imeshinda mechi hii, basi hapo Simba naiondosha haraka sana kwenye ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara.
Mechi tano tu.
Yaani kama Young Africans hii ikiifunga Simba Sports Club mechi hii ya pointi 3, sawa, basi
Gepo inakuwa ni pointi 5 sasa.
Pointi 5 kwa heri, ubingwa ushapoteza hapo mnyama, unaelewa vizuri. Lakini kama ikitokea Simba imeshinda kwenye mechi hii ya dabi, Simba itapata spiriti kubwa zaidi ya upambanaji kwenye mechi za ligi kuu.
Na atakuwa amerudisha zile alama mbili alizodondosha kwa Coastal Union na amemzidi alama moja.
Yes. Yes. Lakini bado siipi sana nafasi Simba kwenda kuchukua ubingwa wa msimu huu. Lakini kama ikifungwa na Young Africans tarehe 19, ubingwa wa Simba unapotea tarehe 19 kama Simba ikifungwa. Kama Simba ikifungwa imepoteza alama 3 ngwangwala. Ubingwa kwa hili.
Chuma cha Mjerumani mapema ujue ligi ni marathon.
Mimi nakuthibitishia hii Yanga ikiifunga Simba mechi tarehe 19, Young Africans bingwa. Yaani ubingwa ndo unaanzia tarehe 19. Kwa sababu mpinzani namba 1 ni Simba.
Azam ashajitoa.
Azam aweke pembeni kwanza. Azam haina mpango wa ligi kuu sheke. Yaani Azam haifikiri ubingwa safari hii. Labda itokee neema ya Mungu, kazi yake Mola haina makosa. Lakini Azam hii kwenye ubingwa ashaweka pembeni kabisa. Unalipata cha kusema. Wewe sema mapema ndio muda unaenda hivi. Na mechi ngapi mpaka saizi? Mechi 5 si mechi 6, imeshacheza mpaka dakika hii. Bado mechi ngapi? 20 na kitu. Unalipata ninachosema? Maana kuna maeneo mengine ambako Azam itakwenda lazima itakutana vigingi tu huko. Mechi inayofuata na Prison. Wapi Mbeya? Hatujui itaishije hiyo mechi. Hatujui. Hatujui hiyo mechi. Umelipata vizuri? Kwa hiyo najaribu kusema kwamba kama Simba ikifungwa tarehe 19, Young Africans bingwa. Mapema kabisa, mapema, mapema.
Shughuli inakuwa imeisha.
Shughuli inakuwa imeisha. Na katika kitu ambacho kocha Miguel Gamondi anataka kukifanya kwa hivi sasa, natamani sana kwa sababu amekuwa na washambuliaji wengine ambao ni wa kawaida sana. Wakina Jean Baleke, kina Dube ni washambuliaji lakini bado wameshindwa kututhibitishia. Yaani wewe unashindwa kuchanganya kwenye mechi 6 4, haiwezekani. Mechi 10 unacheza unashindwa kuchanganya striker. Sasa kazi yako nini? Striker ambaye alikuja mechi moja tu kachanganya ni Fiston Kalala Mayele. Mechi ambayo alianzia benchi kwenye mechi ya Yanga Day, mechi inayofuata na Simba Ngao Jamii kamtandika mnyama dakika 11 tu gari ikawaka pale. Sasa wewe striker wewe striker wewe striker mpaka leo.
Chuma cha Mjerumani bwana, unaposema kina Jean Baleke. Jana mimi nilikuwepo kwenye media day kwenye club ya Young Africans. Na miongoni mwa wachezaji ambao walizungumza ni Jean Baleke, na alisema kwamba yeye ni top scorer. Japokuwa hana bao lolote hadi sasa la ligi kuu.
Sasa hata kama amesema yeye ni top scorer Jean Baleke, ngoja tuanze kuona je, ana top scorer anafunga kweli? Tuone amefunga kweli?
Lakini unamuona akipata nafasi anaweza akafunga.
Yes, ni moja kati ya washambuliaji ambao ana uwezo mzuri wa kufunga. Licha ya kuwa mimi natamani kuona kwamba Baleke ndo awe namba 1 ndani ya Young Africans.
Dube akae bench.
Dube akae bench. Yaani najaribu kuangalia kabisa kwa Yanga namna ambavyo ilivyo, haimuhitaji striker kuzunguka eneo kubwa, ina wapishi wote pale. Wewe anza na Baleke pale. Anza na Baleke. Na kama Young Africans hii ingekuwa na mtu kama Leonel Ateba sasa hivi, huyu Leonel Ateba angekuwa Young Africans. Hakuna striker wa kumuondoa pale Young Africans. Hakuna striker wa kumuondoa pale Leonel Ateba. Angekuwepo Young Africans, Yanga ingekuwa inaongoza kwa magoli mpaka dakika hii. Lakini bahati mbaya ni kwamba amekutana timu ambayo ndio kwanza inajengwa. Ni timu ambayo inacheza mbali na yeye. Lakini kwa namna ambavyo Young Africans hii, kwa nafasi ambayo imetengeneza, nafasi zote hizi ambazo Young Africans imetengeneza, leo ingekuwa na mtu kama Leonel Ateba, anakuwa comfortable muda wote, watu wamemzunguka, una Chama, una Pacome, una Ziki, una nani nani. She, top scorer angekuwa yeye, angekuwa anakimbizana na Selemani Mwalimu.
Ni kama uwepo wa mshambuliaji kwenye kikosi cha Young Africans, aidha Dube, Mzize ama Jean Baleke, wamepunguza kasi ya viungo wa Young Africans kufunga tofauti na msimu uliopita.
Inawezekana maelezo ya kocha kwamba anatamani kuona kwamba timu yake icheze kwa kumwangalia striker. Lakini kwa namna ambavyo ninavyotazama, natamani kuona kwamba kwa namna ambavyo mastrika hawa wa Yanga waliokuwa nao hawa, kama Miguel Gamondi ataenda na staili hii, tutegemee kuona goli moja moja mpaka basi. Tutegemee kuona goli moja moja mpaka basi, kwa sababu hata ukiangalia kwenye mechi iliyopita ambayo Yanga ameshinda goli 4, kafunga Dube.
Hajafunga.
Sasa maana yake nini?
Na alipoteza nafasi.
Jambareke kacheza, kafunga.
Hajafunga.
Nafasi zote amefunga viungo washambuliaji. Natamani kuona kwamba at least aendelee na mfumo wake ule ule aliyokuwa nao. Maana
Ni wakati wa kumwamini tena Kennedy Musonda.
yes, Musonda binafsi naona kabisa kuna kitu ambacho Miguel Gamondi anachotaka akifanye kwa Musonda, lakini Musonda hafiti kwenye mfumo wake. Lakini binafsi mimi nasema Kennedy Musonda, ukiondoa hawa ambao wamekuja kina Dube miguu ya glass Yanga Africa hawa, Musonda kwangu mimi ni moja kati ya washambuliaji bora sana. Unajua mimi ubora wa Musonda nimejaribu kuangalia kwenye mechi na Mamelodi. Mechi ya Mamelodi ilikuwa ngumu ile mechi.
Ngumu sana.
Nilimuona yule jamaa Kennedy Musonda kazi ambayo aliifanya home and away. Nikasema huyu kocha ampe nafasi huyu jamaa. Musonda anakofa, Musonda ana mishe nyingi. Yaani Musonda unajua, yani ana mishe nyingi na magoli yake yote ambayo ameyafunga Musonda, yani kama hujakaza mguu umeenda down. Wewe angalia magoli anayofunga Musonda.
Hata goli la mwisho kwenye ushindi wa bao 4.
Yes, ni ya nguvu sana. Yaani ni mtu wa kushtukiza kafika. Natamani kuona kocha akimpata nafasi, lakini kama itafika wakati Young Africans wakisema Kennedy Musonda, si ndio? Hana namba, wanaachana naye. Mahali sahihi ninapomshauri Musonda aende ni Simba Sports Club. Shehe, mimi nakuthibitishia Kennedy Musonda kwa mtu wa mpira kweli ndani ya Simba hawezi kumkataa Musonda. Yule Musonda akienda sasa hivi Simba, sioni mtu wa kumnyima namba. Yaani una Musonda, una Kibu Dennis, una Jean Charles au juu una Leonel Ateba. Si ndio? Au na wewe ndo Mpanzu naye amekuja. Shekhe, nakwambia yule
Na za chini chini wanamtaka nani? Sina nasikia, nimesikia taarifa za Kizumbi.
unamtaka nani? Kizumbi.
Eti Kizumbi.
Kizumbi Super Club Afrikani huko.
Wanasema amevunja mkataba.
Yaani kavunja mkataba aje Simba?
Mo kavunja.
Ah, we hakuna. Hakuna. Mo hawezi kuvunja mkataba wa mchezaji yoyote mwenye gharama kubwa, hawezi. Hawezi. Hela anayo najua, Mo hela anayo najua. Bosi najua bosi Mo hela anayo. Si tajiri bilionea ni bosi, si ndio? Anayo, lakini kwa biashara ya soka la Tanzania, yani akavunje mchezaji wa milioni 400, milioni 500, sio kweli. Yaani kama Henock Inonga ameshindwa kukaa naye, thamani yake milioni 500 amekwenda huko aliko, si ndio? Leo ukamvunja mtu milioni 500 kule huku, sio kweli.
Kwa nini Mpanzu ana thamani gani?
Ah, Mpanzu naye Mpanzu kaja Free Mandela naye Mpanzu. Kwani Mpanzu kaja yule Mpanzu amekuja akavunja mkataba kule? Hakuna, yule amekuja Free Mandela tu. Mkataba wake umeisha, kasema mimi sitaki kuendelea, naondoka zangu. Haimaanishi kwamba ni mchezaji mbaya. Hapana. Hata kama amekuja kwa mkopo. Si ndio? Kama Simba wameangalia current form, na hapa ndo nakuja kushangaa kitu kimoja. Kuna kitu ambacho hakiko sawa. Leo mnajua kabisa huyu Mpanzu mkataba wako unaelekea ukingoni. Si ndio? Maanake tulitamani kuona management ya Simba kuwa shapu zaidi, kutengeneza mazingira ya maelewano mapema. Huyu Mpanzu angeingia dirisha kubwa. Usio kashangaa dirisha likuja kumalizika, dirisha dogo liko kuingia pale kwa kucheza, disaster. Mnaanza upya, pesa mmeshapoteza.
Na wanatamani sana kumtumia kwenye hatua ya makundi, lakini kama mechi mbili za mwanzo watachelewa, litakuwa bado halijafunguliwa dirisha dogo.
Sasa ndio shida inapokuja hapo sasa. Unaelewa vizuri? Ndio shida inapokuja. Inawezekana mchezaji mzuri, maanake naye mpaka tumuone. Tumuone. Wamepamba wengi sana hapa mjini. Walikuja kina nani hawa, lakini ndio hivyo. Mukwala tumeambia Mukwala huyu ni striker left, limekwenda kimerudi, kumbe Mukwala ni mshambuliaji, yanasema ni Pa Omar Jobe aliyechangamka.
Na maneno ya Ahmed Ally.
Mukwala.
Wa.
Lakini hakuna kitu tangu mpaka leo kafunga goli moja tu. Wa hakuna wala we. Hakuna lolote pale Mukwala. Hakuna lolote. Yaani mshambuliaji ambaye hana nafasi. Kwanza sio chaguo la kocha. Yeye kasajiliwa na viongozi. Kocha akasema kama angalia huyu Mukwala huyu mbona tumepigwa huyu. Weka pembeni, namhitaji Leonel Ateba walau kidogo ana tuvitu vitu. Ndio akamshusha Leonel Ateba. Mukwala anacheza, acheze. Maana yake nini? Pale ni failure. Unanipata ninachosema? Kwa hiyo pale ni failure. Kwa hiyo ni swala ambalo la kusubiri na kuona namna gani ambavyo itakavyokuwa.
Bana, shukrani sana chuma cha Mjerumani, tumezungumza mengi sana.
Ya, shukrani, tusubiri dabi, tusubiri dabi. Ni dabi ambayo huenda ikaamua maisha ya watu, vibarua vya watu au kazi za watu. Makocha hapa, sifikiri kwa Simba kama atamuondosha huyu kocha, lakini naona kabisa akifungwa Miguel Gamondi huyu, akifungwa huyu. Haya, mimi nimetulia hapo. Wewe subiri.
Kazi anayo.
Kazi anayo. Sidhani kama wanayanga watamuelewa. Sidhani kama watamuelewa. Afungwe na Simba hii inayojenga kikosi. Ah, balaa zetu mzee.